Na mtazamaji wa Trend TV bwana, naweza kusema kwamba tayari Watanzania washapigwa na kitu kizito. Mashabiki wa HARMONIZE yamewakuta. Hii bwana ni jambo zito kweli kweli, yani ni ngumu kumeza kwa mashabiki wa Konde, lakini pia itakuwa ni ngumu kumeza vile vile kwa Konde mwenyewe. Hii ni kutokana na kwamba wadau wanaambia kwamba hakuna kitu kibaya kama ex wako aanze kumove, atangulie kumove on. Unaelewa? Yaani moja kati ya vitu ambavyo huaga vinakuwaga ni vizito, vigumu kwa watu wengi sana pale ambapo mahusiano yakivunjika ni pale kuona kwamba ex wako ameanza kumove on, yuko katika mahusiano mengine. E bwana, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huaga vinawatesa sana watu wengi kisaikolojia. Umeona bwana? Kwa hiyo na wengine huaga wanasema kwamba ukiona jambo kama hilo limetokea, it means kwamba huyu ex bwana au huyo bebe ambaye ulikuwepo naye alafu aka move on chapu baada ya kuachana na wewe, pendiki hivi moja au mbili, huyo mtu ambaye ame move on naye, huyo ambaye ameanzisha naye mahusiano tu baada ya kuachana na wewe alikuwepo tokea kitambo. Hicho ndo kitu ambacho wadau huaga wanasema, au ndo vitu ambavyo huaga watu wanaviobserve na kugundua kwamba okay, yani tumeachana juzi, hii hapa ni wiki moja tu tayari ameshapata mtu mwingine. It means kwamba huyu mtu mwingine labda alikuwaga na chat naye way back, yani alikuwa na mazungumzo naye, hakuwa naye katika mahusiano, lakini alikuwepo around au alikuwepo na mahusiano na huyu mtu tokea kitambo. Kwa hivyo ndivyo watu wanavyolichukuliaga hilo swala. Lakini tukirudi kwenye point ni kwamba ex akimove on kabla yako lazima itakupyonta, lazima itakukera, itakuchoma kwa namna moja au nyingine. So hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia leo katika page mbalimbali, na hii imetoka moja kwa moja katika Snapchat na baadhi ya video ambazo waga POSHY waga na posti katika mitandao yake ya kijamii kama vile Insta story na Snapchat. Hapa tunamzungumzia aliyekuwa shemeji wa mashabiki wa Konde Music Worldwide, aliyekuwa bebe wa HARMONIZE ambaye ameachana naye hivi karibuni, ni kama wiki na nusu au wiki mbili hivi zimepita kwa sasa hivi. Na kitu ambacho kimeonekana huko mtandaoni bwana ni kwamba POSHY ameonekana kwamba ana enjoy life, anajifunza lugha mbalimbali, na mtu ambaye anayemfundisha hizo lugha anaonekana kama vile ni Mnigeria, na hii ni Dubai, sehemu ambayo POSHY baada tu ya kuachana na HARMONIZE alikuwa ya pipa chapu upesi kwa haraka on the spot na akaelekea Dubai moja kwa moja. Umeona bwana eh? Tukadhania kwamba labda ameenda kule ku have fun, ku relax, ku enjoy kidogo, ku refresh mind, kupoteza mawazo ambayo alikuwa nayo ya break up yake yeye na HARMONIZE. Lakini leo kitu ambacho kimeonekana kimesambaa huko mitandaoni bwana, kimeleta perspective nyingine kabisa kwamba POSHY bwana inawezekana au inasemekana kwamba yupo tayari katika mahusiano mengine na Nigeria huko Dubai. Mambo hayo. Na hii bwana ni kutokana na kwamba POSHY ameposti video ambayo inamuonyesha akiwa anaelekezwa lugha tofauti tofauti kama vile Kifaransa, anaelekezwa ki Nigeria, mambo ya wahala, anaelekezwa pia vile vile Kiswahili. Yeye pia alikuwa anamuelekeza huyu jamaa Kiswahili kwamba hakuna matata na nini na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimeonyesha kwamba kuna chemistry, kuna ukaribu wa hali ya juu kati yake yeye POSHY na huyu mtu ambaye alikuwa anaongea naye, huyu mwanaume hapo pembeni. Na hii imepelekea watu wakaanza kuconclude kwamba bwana, tayari POSHY ameshapata bebe mwingine, kipindi ambacho HARMONIZE bado anaendelea kustruggle, ana take time kwa ajili ya kupona moyo wake baada ya kuachana na POSHY. Tunaona, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba HARMONIZE ameonekana akiwa alipoachana tu na POSHY alikuwa analalamika sana. Umeona kila siku alikuwa ananungunika Insta story, alikuwa anatangaza kwamba anataka kupata mwanamke mwingine ambaye atamuoa instantly, yani haraka sana na vitu vingine vingi. So POSHY huku bwana leo amefanya hilo ambalo limetokea, na hizi video zimeenda viral sana huko mitandaoni. Ni video ambazo zimetrend kupitiliza zikiwa zinamuonyesha bibie POSHY Queen ambaye alikuwa ndo shemeji wa wadau wa Konde Gang akiwa yuko na kibaba kingine pembeni. So bila shaka nadhani we mwenyewe pia utakuwa umeshaelewa kwamba hii bwana kidogo haijakaa vizuri sana. Inawezekana ikawa inamuumiza HARMONIZE au inamkera au inamfanya ajisikie vibaya kama nilivyoeleza hapo awali, situation kama hivi huwaga zinakuwaje. Lakini hii itakuwa ni kitu kizuri vile vile kwa mashabiki, kwa sababu nyakati kama hizi ambazo HARMONIZE anateseka na mapenzi kiasi hiki ndizo nyakati ambazo huwaga anakujaga na hit song, huwaga anakujaga na mabangers. Umeona bwana, anakujaga na ngoma kali. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni kitu positive vile vile iwapo kama HARMONIZE atatumia hizi gazabu na stress ambazo sasa hivi anapitia kuja na kitu kizuri. So.
Peji mbalimbali zimeripoti kuhusiana na habari hiyo, lakini pia nataka kwanza hapo umsikilize POSHY mwenyewe alivyokuwa anazungumza na huyu jamaa wakati wanaelekezana hizo lugha na vitu vingine kama hivyo. Hebu msikilize hapa POSHY mwenyewe.
Comment ça va?
Ça va?
Il y a pas de problème?
Ce n'est pas.
Hein?
Ce n'est pas.
Ce n'est pas de problème.
No, no, no wahala. Yeah.
Voilà, no de.
Problem yok.
No
That's Turkish. I give you another one. Problem yok. Ce n'est pas le problème. Hakuna matata. No wahala.
Give them the gang gang mode now. The gang gang. Yes. No, no, that other one.
This one.
Yes.
You do this, then you do this.
Comment ça va?
Ça va?
Il y a pas de problème?
Ce n'est pas.
Hein?
Ce n'est pas.
Ce n'est pas de problème.
No, no, no wahala. Yeah.
Voilà, no de.
Problem.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So hapo kulikuwa kuna huyu jamaa alikuwa anamwelekeza baadhi ya lugha POSHY Queen, hususan Kifaransa, nadhani ni kilugha fulani hivi cha kutoka Nigeria na lugha nyingine tofauti tofauti, lakini all in all ni kwamba walikuwa wanaonekana kwamba wana have good time au bwana, maisha yalikuwa ni mazuri, inaonyesha kwamba ana enjoy POSHY na maisha mengine yanaendelea. Sasa hii bwana, wadau huku mtandaoni bwana wamekuja kuna pages zimekuja kuripoti habari tofauti tofauti. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba POSHY Queen yuko zake bize kujifunza lugha huku, alafu akaelezea hapa chini kwamba mrembo POSHY Queen bado anaendelea kula bata na anahakikisha kwamba anafurahia kila wakati ambao yuko zake huko mapumzikoni. Hii video bwana aliyoiposti kwenye Insta story yake inamuonyesha akiwa anatamka maneno kadhaa anayoyajua kutoka katika lugha mbalimbali za nchi mbalimbali. Haya, kuna peji nyingine hapa amekuja amesema kwamba bwana POSHY sasa inaonekana kabisa kwamba namna anavyomtesa sasa hivi kijana wa Kimakonde. Bwana, kuna mtu mwingine, kuna peji nyingine hapa imekuja imeposti imeandika kwamba POSHY namna anavyotumia mtaji wake ex lazima apate kiwewe. Kuna mtu ameandika hivyo hapa, nadhani walikuwa wanamaanisha kwamba Konde Boy kazi anayo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwa, kuna page nyingine hapa imekuja imeripoti ameandika kwamba POSHY amerudi kwa wa Nigeria tena, kwa sababu huyu ameandika hivi kutokana na kwamba POSHY Queen hapo awali alikuwa katika mahusiano na Mnigeria, akaoana naye na akazaa naye mtoto mmoja, na sasa hivi baada ya kuachana na HARMONIZE amesikika tena akiwa yuko hapo karibu kabisa na Mnigeria. Kwa hiyo wadau ndio maana wamesema kwamba POSHY amerudi tena kwa wa Nigeria, kwamba sasa hivi tena yuko katika mahusiano na Mnigeria mwingine. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.